Mimi kwa majina naitwa Mored Kaisi na mimi niko hapa kama marketing manager wa kampuni ya 22bet. Katika vitu vilivyotuleta hapa, cha msingi kabisa, cha kwanza ilikuwa ni kuitambulisha kampuni rasmi, nadhani kwenye hivi vibanda umiza, lakini pia kwa Watanzania in general kwenye mainstream media. Nimetumia neno rasmi kwa sababu tumekuwa tukipita kwenye hivi vibanda umiza zaidi ya 50 nadhani vinafika sasa hivi, tukiwa tukishirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Lakini nadhani ni mara ya kwanza tumeita press kabisa ili kuweza kuintroduce kampuni kwenye mainstream media na kadhalika. Yes. So agenda ya muhimu kabisa iliyotuleta hapa ni tunataka tuanze kujenga mahusiano kati ya hii kampuni ya 22bet na watu wa vibanda umiza. Kwa nini tumechagua vibanda umiza? Kwanza sisi kama kampuni tuna jukumu la marejesho ya kijamii, wanaita corporate social responsibility. Kwa hiyo hii ni moja katika namna ya sisi kutimiza majukumu yetu. Lakini vile vile tumechagua vibanda umiza kwa sababu tunaamini kwamba mpira, mashabiki wa mpira na mashabiki wa mchezo wa damu kabisa wanatoka katika sehemu kama hizi. Na vile vile tumeona kama ni watu ambao huwa wanasahaulika sana kama wadau wa soka Tanzania na michezo kiujumla. Kwa hiyo sisi kama kampuni katika jukumu letu la kutimiza la marejesho ya kijamii tumeona tuanze tuje huku na tuwalenge hawa watu ambao kwa namna moja au nyingine tunaona wamesahaulika, hawajawa prioritized as much. Kwa katika kujenga mahusiano hayo, cha kwanza kabisa tutawapa promotion. Kama mnavyoona hivi leo tumekuja na media, hizi mainstream media kama sehemu ya kuwapa promo katika ajira zao za kila siku na kuviheshimisha na kuziheshimisha hizi sehemu za aina hii ambazo tunaamini ndipo mpira wenyewe ulipo. Lakini vile vile tumekuja na bango kama mnavyoweza kuona nyuma yangu, ni ubao actually, sio bango as such, lakini ni ubao ambao hizi sehemu zetu za vibanda umiza huwa wanapenda sana kuandika list ya mechi za mpira. Kwa hiyo wanaweza kuutumia huu ubao wa chuma kuandika mechi zao za mpira. Kwa hiyo lakini ukiacha tu ubao, tumekuja pia na t-shirts, tumekuja na kofia vile vile ambazo tutaziwasilisha kwa ndugu zetu wawili watatu wa hapa. Lakini zaidi pia tunategemea kuendelea kuongea na watu wamiliki wa hivi vibanda umiza, watueleze ni vitu gani vingine wao wanaona tunaweza tukasaidiana au tukashikana mkono kwa namna moja au nyingine. Tulikuwa tunafikiria labda hata TV hizi tuwaletee TV kubwa zaidi. Lakini vile vile tulikuwa tunafikiria labda wanaweza kuhitaji maboresho kidogo kwenye maeneo yao kama hizi sehemu wanazokaa, labda aidha kwenye mabenchi au katika namna nyingine yoyote ambao wao wanaona sisi kama kampuni tunaweza tukashikana nao mkono kwa namna moja au nyingine. So cha msingi ni hayo. Kama nilivyosema, lengo letu lilikuwa ni kutambulisha kampuni, nadhani tumefanya hilo, lakini vile vile tunataka huo ndio mwanzo wa mahusiano mazuri kati ya sisi kama kampuni ya 22bet na watu wa vibanda umiza in general. Yes, kwa kifupi ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Nasibu Ramadhani, ni mmiliki wa kibanda umiza eneo hili. Cha kwanza natoa shukrani kwa kampuni hii kuja kutembelea sisi kwenye eneo letu. Hilo kuna changamoto nyingi ambayo nilimsikia mkurugenzi alikuwa anaongea hapa. Ni changamoto kama watatusaidia labda kwa kutengeneza baadhi ya mabenchi na kutuwekea matangazo ili mradi wavutie zaidi wateja ambao wakija kuangalia mpira kupata burudani kwenye eneo hili. Sina la ziada, naweza kusema nawashukuru sana kwa kuja kujumuika pamoja na sisi. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mbugane Mohamedi, nina kibanda umiza Mwananyamala B kwa Mama Zakaria. Napenda kuishukuru 22 Beti kwa msaada uliotupatia, tunawashukuru sana. Kikubwa tunachowaomba, changamoto kwenye kazi zetu zipo, kama alivyotoka kusema mwenzangu hapa, mabenchi wasiishie tu kwenye tisheti na maubao ya matangazo, watupatie hata viti ili wateja wetu wanapokuja kuangalia soka wawe wanakaa kwenye sehemu nzuri, hasa hivyo viti, kwa sababu mabenchi yetu haya baada ya siku tatu nne huwa yanaharibika. Kwa hiyo msaada mkubwa tunahitaji viti. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Adamu Yahaya, Shabiki wa Simba namba moja katika banda hili. Kweli banda hili tunalipenda na lina, yani katika Manzese hii hamna banda zuri kama hili la kuangalia mpira. Sema changamoto zilizokuwepo hapa kinamna fulani bado kama mnavyoona mazingira yenyewe, nashukuru mmekuja mmejionea. Mazingira ya feni bado umeona, afu kuna taratibu zingine za umeme tofauti, inaweza zikakatika umeme ukakatika, kuna mazingira mengine kidogo kama unavyojua ni changamoto pia. Tunashukuru hili banda bwana, tupe changamoto. Kuna watani zetu wenzetu sasa hivi wa Yanga, hili banda wakicheza timu yao, mmiliki wa banda mwenyewe Yanga. Hii timu ikicheza haonekani tunamtafuta. Sema tunashukuru kwa kutembelea mazingira haya. Pia tunasapota kwenu. Asanteni sana.
Tofauti ipo. Kwenye banda kuna kuwa na mambo mengi tu hapa. Kuna kutaniana, kuna mambo mengi tu yani kuliko nyumbani. Nyumbani ukikaa nyumbani umekaa peke yako tu na familia, lakini hakuna ile hamasa kubwa kama kwenye banda. Kuna kutaniana, watu wa Simba na Yanga na kuna kila kitu hapa. Usalama ni mkubwa sana na mimi ndo askari wa banda hili kila kitu. Ina kusaidia? Mimi hilo sifuatilii sana. Mimi Yanga tu ndo timu yangu iliyoniingia.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi mtaa wa Vigoa kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.